Pamoja na wakazi wanaoishi karibu na kituo cha daladala cha Makumbusho wamelalamikia Manispaa ya Kinondoni pamoja na shirika la maji taka DAWASCO kwa kuacha kusafisha na kuzibua mifereji ya maji taka inayozunguka kituo cha daladala cha Makumbusho jijini Dar es Salaam, hali inayosababisha mifereji hiyo kuziba na kujaa maji taka yanayosababisha harufu kali katika eneo hilo. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Channel 10 imetembelea eneo hilo na kujionea hali ilivyo, ambapo maji taka yakiwa yametuama katika mifereji hiyo na taka zikiwa zimejaa na kusababisha nzi pamoja na viruirui ndani ya mifereji hiyo, huku wafanyabiashara wadogo wakiendelea kufanya biashara zao pembeni mwa mifereji hiyo, jambo ambalo linaweza kusababisha mlipuko wa magonjwa, huku ukizingatia wakati huu jiji la Dar es Salaam likiwa linakabiliwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu.
Hii hali mpaka sasa hivi ina zaidi ya miezi 6. DAWASCO wanapita hapa wanaangalia, kila tukiwaeleza wanaenda, wanatuahidi tu atakuja. Mwisho wa siku inakuja kuwa kama hivyo. Serikali za mitaa ndo kama hivyo, ukiwaambia tatizo hili wanakuambia hili linahusu kama wewe nyumba yako ndio iko mbele na kuhusu wewe, wakati ni swala lake kufuatilia, wakati ni mtaa wake.
Serikali za mitaa bana wanalishughulikia, lakini wanadai kwamba ni mabomba yanayopasuliwa na hao wanaofanya kunyoosha barabara. Lakini wenyewe serikali za mitaa wanalichukulia jukumu la kufight.
Channel 10 ilitaka kujua ni jitihada gani zilizochukuliwa na serikali ya mtaa wa Bwawani ambao ndio wenye jukumu hilo, ambapo amezungumza na mwenyekiti wa serikali za mtaa huo Bwana Mzee Haugwa, ambaye amekiri kuwa mtaa huo unakabiliwa na tatizo la changamoto ya miundombinu ambayo inasababisha mifereji kuziba na maji kutuama, huku pia akilalamikia manispaa kutokushughulikia tatizo hilo.
Lakini kwa miundombinu imekuwa midogo sasa hivi, yani hapa tumetulia tu hivi kidogo yani, lakini yanafumuka maji yote yanakuja huku, maji ya chooni yani. Hao DAWASCO wanakuja na tobolea watu kiolela. Sasa hivi mahitaji yameshakuwa mengi hapa Makumbusho. Yalikuja kwa sababu ya wananchi tu wanaishi hapa, lakini sasa hivi kuna mambo mengi hapa Makumbusho. Kwa hiyo tunaomba kwamba na vile katika ujenzi wa barabara kwanza miundombinu ya seweji kwanza iongezwe, kwa sababu kuna bomba la inchi 6 sasa.
Wakati huo huo, katibu mkuu Wizara ya TAMISEMI amesema wizara itaanza ziara ya kutembelea katika manispaa zote za jiji la Dar es Salaam hapo kesho kutwa ili kujiridhisha makubaliano yao juu ya usimamizi wa usafi katika manispaa zote, huku akisema kwa wale ambao hawatakuwa wametimiza watachukuliwa hatua za kisheria.
Hatuwezi kuwa na watendaji wanaolipa mishahara mijini kwamba watasimamia maeneo ya upangaji, watasimamia maeneo ya usafi, alafu usafi huo hausimamiwi, alafu tunaendelea kuwatizama. Tutakuwa tujatimiza wajibu wetu na wao watakuwa hawajatimiza wajibu wao. Kwa hivi tutachukua hatua. Alhamisi tutakuwa mitaani huko kutembelea maeneo mbalimbali kuona walivyojitahidi, walipokwama ni wapi na sababu za kukwama ni nini. Tusingependa kusikia nini visingizio, fedha fedha. Kuna mengine hayahitaji fedha. Kuwasimamia wananchi kusafisha maeneo yao hayahitaji fedha kabisa.
Niko katika eneo la stendi ya Makumbusho ambapo pembezoni mwa stendi hiyo kuna mifereji ambayo imezunguka katika eneo hilo na hali ndo kama unavyojionea. Je, mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu utaweza kuwanusuru wakazi wa maeneo haya? Nikiripoti kutoka Makumbusho jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.